Mke wangu vipi kwa mama ulikwenda kule?
Nimeenda.
Anajionaje hali yake?
Kidogo ajambo ila bado.
Hayuko vizuri sana.
Mm.
Lakini zile dawa zake vipi kwanza anatumia au ndo wazee tena?
Ah, mtu siku anatumia siku atumii ndo hivyo hivyo yani.
Sasa kesho kutwa inabidi uende kule, maana nitakupa kama kitoweo nini umpelekee. Sema dawa muhimize awe anakula kula dawa.
Sawa, nitaenda na nitamuuliza kuhusu hiyo dawa.
Ah, basi sawa, hilo hamna tatizo. Sema kuna jamaa mmoja hapa alikuja, rafiki shoga yako sijui yule.
Mm.
Hodi.
Habari gani mzee Mandeka?
Salama kabisa. Humu ndani watu nyinyi nimewachoka.
Umetuchoka nini tena baba?
Nahitaji kodi yangu leo.
Baba wewe unanidai kodi yako, lakini hali unaelewa ngumu sasa hivi.
Sikia nikwambie. Huu mwezi wa 4 sasa, hela yangu sijapata. Kuna mpangaji anataka ingie humu kwa shilingi 7,000 tu nitamuingiza, wewe utatoka.
Baba usifanye mambo bwana. Baba usifanye mambo.
Nimeshamaliza.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi niache nikafocus. Hali ngumu.
Na unajua sasa hivi hali yenyewe ngumu na baba mwenye nyumba ndo kama hivyo.
Na anapotaka sifa, niache nikafocus.
Haya.
Nakwambia kitu kimoja. Mumeo namdai. Sijui unaelewa. Namdai mumeo huu ni mwezi wa 4 sasa. Hela yangu hajanilipa. Kwa hiyo kuna mpangaji anataka kuja hapa kwa chumba shilingi 7,000 tu. Sijui umeelewa. Kiasi sala hiyo. Kwa hiyo ninachokitaka mimi hapa ukifanya wewe. Ili muendelee kukaa hapa, si unahitaji kukaa?
Mm.
Ili muendelee kukaa hapa. Hapa inabidi tusaidiane. Sijui umeelewa?
Mhm.
Tusaidiane. Najua yeye kama yeye hawezi akanilipa mimi hela yangu. Kwa hiyo nataka anilipe kwa kupitia wewe. Kwa mimi nakuhitaji wewe, ndio napita pita hapo chumbani kidogo. Si unajua, napita pita hapo chumbani kidogo.
Mhm.
Tuenda pale, unaenda nakaa kidogo na kula machips pale unatoka. Ila yeye asijue.
Sasa mume wangu asijue, hiyo siri yangu mimi na wewe.
Hapo ni fresh tu, mimi niko vizuri. Kwa hiyo hapo inabidi iwe siri lakini.
Mm, ndio.
Hapa mtoto mzuri asijala kuchezea chezea hapo. Kwa hiyo hapo basi.
Wifi. Wifi. Siku hizi amehama huku na huku.
Hamna.
Shida yako nini?
Ah, ninamuuliza maana tumebaki kiuko amehama siku hizi na kaka huku.
Ah, wewe waga ni furia furia nguo zangu, wewe nenda zako. Watu wengine bwana hapa anapenda kupotea potea mambo ya watu.
Kaka. Kaka, maongezi na wewe kidogo.
Naam. Ah, kuna jambo?
Mm.
Ah, jambo zungumza. Kuna nini?
Ah, nimemkuta hivi anatoka kwa mwenye nyumba.
Maendeka?
Eh.
Twende nipeleke.
Ah, mimi siendi.
Kwa sababu gani?
Ah, mtawagombanisha, nenda tu.
We malaya tu kama malaya wengine, juzi kisa shisha na umepigwa mashine. We malaya tu kama malaya wengine, juzi kisa shisha na umepigwa mashine. Najikuta.
Kuna maneno nasikia kwa watu. Lakini sitaki nani niendelee kuwasikia kwa watu. Nataka niyasikie mdomoni kwako wewe. Hivi unatembea na Maendeka ambaye ni baba mwenye nyumba?
Kwa sababu alikuwa anasumbua sana ndio maana nikatembea naye.
Kwa hiyo kama nakusumbua kuhusu mazingira ya kodi, ndio uko tayari utoe siri za ndani kwangu mimi?
Mambo mawili ya kuwafanya.
Mambo gani?
Mimi ili kubaki humu ndani, mimi kutembea na baba mwenye nyumba.
Utembee na baba mwenye nyumba ili tukae humu ndani?
Ila kama hutaki, wewe utaenda, mimi utaniacha na baba mwenye nyumba.
Kwa hiyo kama nikichukua uamuzi wa kuondoka wewe utabaki na baba mwenye nyumba humu ndani?
Eh, mimi nina kazi ndani ya kufanya.
Oe, vipi kuna nini kinachoendelea?
Kuna nini?
Ah, nimemkuta hivi, anatoka baba mwenye nyumba.
Maendeka?
Eh.
Tayari mambo sio maana. Na bado.
Sasa baba mwenye nyumba ulichokifanya iko nje na kodi yako. Sijapenda kifupi ulichokifanya. Mimi naenda. Mungu atakulipa.
Ushalamba mchanga eh.